Your Excellency, naongea Kiembu kwa maana nimesikia unasalimiana na Kiembu. Si hii mtu ni Mwembu? Na unajua amekuja hapa mara mingi. Aya, hata isipokuwa ni vile ni mzee tungempatia mtu huku. Si ndio?
Ngelala huku Embu tunaona mambo yetu ni mzuri hapa. Lakini kuna jamaa hapa mmoja amesema sijui mambo gani. Chunga utaanza vita na Mama Rachel ukipanga sema sema hiyo maneno mingi. So, na mwisho mimi nataka mjue hawana kitu ati wamefikiria, ni watu wa karata ya pata potea na utapeli na ukora na ujanja, mixture ya hiyo vitu yote. Wanataka kubadilisha katiba waongeze vyeo, tunamwambia hapana, hiyo sio kazi tulikuwa tunapanga. Tulikuwa tunapanga ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya mamilioni. Wakasikia tunapanga mambo ya mama mboga, empowerment ya mama mboga na wale wote kuanzia chini tukienda juu. Waka confuse yule mtu ya kitendawili akakimbia akachukua mama moja akafanya kuwa running mate yake kwa sababu ya kuchanganyikiwa. Alikuwa anafikiri that is not the case. We were not looking for one job for one person. Ile program yetu ilikuwa ni empowerment ya mamilioni ya kina mama na wale wote kuanzia chini tukipanda ngazi twende juu pamoja. Tuko na bottom up. Na akaona alama yetu ni wheelbarrow. Sasa wamekimbia pale, wamechanganyikiwa, wanapigana sahi na wheelbarrow. Wanasema oh, wheelbarrow sijui nini, sijui haina brake, sijui haina steering, sijui haina haiwekwi mafuta, sijui nini. Good people, wachana kupigana na wheelbarrow. The bottom-up economic model is a modern way of lifting millions of Kenyans and making sure that no Kenyan is left behind. Lakini sote tumekubaliana hii wheelbarrow wanapigana naye makelele ndio tutatumia, tutamweka bwana kitendawili juu express mpaka Bondo aende apumzike, ndio wawache kugombana na hii wheelbarrow. Ama mnasemaje watu wa Embu? Si tutakuwa tumemsaidia aende apumzike.